Umesikia kwamba Unaangalia unaangalia ya kwamba papa, hii maspika sione tena ni mzuri, hii ni ya kitambo.
You have heard that. You look that papa, the speakers are not okay. This one is old.
Uulize ama mimi ninataka papa, unaona aje hii speaker?
Ask. Or I want. How do you see this speaker?
Ulizie hii speaker.
Ask for the price.
Na watu hawajui.
And people don't know.
Jumapili wanapata vitu vingine.
On Sunday they found other things.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu amekufanya mtajiri.
God has made you rich.
Kwa hiyo unapomtumikia hauhesabu kile unachotoa, unatambua aliyokupea.
Now when you serve the Lord, you never count of what you are giving. You recognize what he gave to you. Amen.
Unaangalia unasema,
You look upon and you say,
hii suti ya papa ninajua.
the suit of Papa, I know it.
Kuna mtu anasema hii sanda amevaa ya mstari, kesho atavaa ya maroon,
There's somebody saying, I was wearing this. Tomorrow you'll be wearing for maroon.
kesho ile atavaa blue.
The other Sunday.
Umeshajua suti yangu ni tatu.
You know my suits, there are three.
Ni tatu tu.
Three of them.
Lakini umekaa unafuata tu, unasema anavaaka namba ngapi?
But you have been you have been following up.
Unauliza mtu anakuambia 48.
You ask somebody and tells you 48, suit number 48.
Sema hii masuti, kwa sababu unaweza kwenda kununua suti Tofauti.
Because you can go and buy a certain suit different.
Unauliza, ndio nakwambia
You ask, that's when I tell you.
Jumapili wananiona nimemeremeta.
On Sunday they see me wearing a different suit.
Amen. Amen.
Inzi inakuja
Amen.
When flies come,
inagonga kwa suti inakufa, kwa sababu
Amen.
because there is a grace that is released.
kuna neema umeachilia. Inua mkono juu, sema leo
Raise up your
Leo.
kupitia neno hili Mungu ananiongelesha. Ni mimi tu, ni mimi tu, ninaitwa mubarikiwa.
Amen.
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 Wanaofanya business, ninaachilia kibali kwa jina la Yesu.
Those who are doing business, I release favor in the name of Jesus.
Ninaachilia kibali kwa jina la Yesu.
Favor in the name of Jesus.
Amen.
Angalia, kuna mwanamke mmoja
Now look, there is one woman
alikuwa mtoaji,
was a giver.
alikuwa anapeana.
She used to give.
Kutoa na kupeana ni vitu tofauti.
Giving and being a giver and giving.
Amen.
Unaweza kupeana,
You can give out, you can lend, but giving, you give
lakini kutoa unatoa kamili.
Amen.
fully.
Na huyu mwanamke alikuwa na vyote, lakini siku alikufa, siku alikufa, watu walilia, watu wakakusanyika, wakakumbuka matendo yake.
And this woman was wealthy. But the day she died, the day she died, people were crying. People gathered. They remember their deeds.
Matendo kani?
What they did, sacrificing and giving.
Kujitolea na kutoa.
Amen.
Ninataka ukue kanisani hii chombo ambacho tunakumbuka
I want to be in this church, a vessel which we remember.
Amen.
wakati
The moment
Amen.
hatukuone wiki mbili,
we don't see for 2 weeks,
Amen.
tunajua kwamba kwa nini haiko, kwa sababu hatusikie mene, kwa sababu hatusikie makofi, kwa sababu hatunaona anatoi.
we know that Why is he not here? We don't hear your amen. We don't hear your claps. We see people giving.
Lokochojo simama, Lokochojo simama. Unaona hii Lokochojo?
Do you look at her?
Mumemwona?
Amen.
Have you seen her?
Kuja huku mbele.
Amen.
Come in front, please.
Ninataka nihubiri na hiyo ushuhuda.
I want to preach through the testimony.
Kisha ututafutie kitabu ya Matendo ya Mitume
Look for the book of Acts.
9.
Acts chapter 9.
Huyu Lokochojo aliokoka kwa madhabahu haya.
The lady in front of us, she got saved in this altar.
Alikuwa anatembea na katoto
She used to walk with her child
ameweka hivi kwa mgongo kama kasocks.
at her back.
Pilika, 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 pilika.
Amen. Amen.
Anakunywa na kunywa kwake
She was drinking, and her drinking,
akipata 100, akipata 200, hafikirie kitu, inaenda na kunywa.
when she found 100, 200, she never thinks of something else. She goes to drink.
Marafiki wanamjua hivyo.
The friends knew her like that.
Amen.
Lakini siku Yesu alipata fasi kwa maisha yake, akachukua hatua ya kujitolea, akaacha
But the day Jesus got a chance in her life, she took a step of sacrificing.
Amen.
She stopped drinking.
maisha yake, ikakuja kanisa.
Her life
Amen.
She came to church.
Hakukuwa mtoaji,
She was not a giver,
Amen.
lakini akakuwa anajitoa.
but she used to sacrifice.
Amen.
Jambo la kwanza, ujitoe.
Fasting, sacrifice.
Amen.
Alipoanza kujitoa, kila ibada
When she started sacrificing, every service
Amen.
anakuja.
she used to attend.
Amen.
Nikaanza kuhubiri, kujiconnect kwa neema, kama mjumbe wa leo anojiconnect kwa hiyo neema, Mungu anafungua mlango.
I started preaching, connecting yourself to the grace. Like the message of today. Whoever connects herself to the grace, God will open a way.
Kwa sababu mimi ninaokuhubiri hii wiki haitamalizika nisipomtumikia Bwana na kitu kikubwa kwa madhabahu haya.
Because I the one is preaching this week will never end when I don't serve the Lord with a great thing in this altar.
Mungu anaenda kufungua milango.
God is going to open the door.
Amen. Amen.
Mimi nimejitabiria.
Amen.
Amen.
I prophesied.
Huyu Lokochojo nikihubiri, anakuwa na 50 yake, anatoa.
The lady, when I preached, she had a 50 bob And sealed the prophecy.
Amen.
Lokochojo hakujua kutafuta kazi,
She never knew how to look for a job.
lakini Mungu akafanya miujiza.
But God performed a miracle.
Amen.
Alipojiconnect kwa neema, hivi ninaongea na wewe,
When she connected herself to the grace, the way I'm speaking to you,
Amen.
chekumi yake ninakula.
I do it at 10%.
Amen.
Anafanya kazi,
She's working.
Amen.
analipa mshahara.
She's being paid.
Amen.
Amen.
Unaona amekuwa smart.
Amen.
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 Waliomuona hiyo kitambo, wakimuona leo, wanasema Mungu amefanya kazi.
Those who saw when they see her today, they say God has
Amen.
Kwa sababu kuliko kulewa na pombe,
worked. Instead of drinking,
Amen.
anaanza kuponda muda wake
she's wasting her time
Amen.
kwa kutafuta Mungu.
in seeking the Lord.
Amen.
Hakuna kazi ya Mungu kwa madhabahu haya
Nothing.
Amen.
No God's work in this altar.
asipokuwa number one
When she's not
Amen.
wa kutoa pesa.
the first one to give out
Amen.
Si complain,
money.
Amen.
She never complains.
si kuongea,
She never
Amen.
kwa sababu kuna watu wanatoa aongee kwanza,
speaks. Because there are people who do give. They start speaking.
Amen.
asipoongea hawezi kutoa.
When they don't speak, they cannot
Amen.
Lakini yeye akisikia direct
give. But her, when she hears, she gives
Amen.
amefanya.
out.
Amen.
Siku moja akaingia ofisi.
One day she entered in the office.
Papa, nimesikia unaongea kuhusu mic.
You have been speaking about the microphone.
Akatoa pesa yake mzuri
She gave out her money
Amen.
kwa sababu ya mic.
because of buying of mics.
Amen.
Huyu kwa kujiconnect na msini
In connecting herself
Amen.
kwa mahubiri kama haya,
with people in preaching like this one.
Amen.
leo anapokea.
Today, she's being
Amen.
Akitoa chekumi
paid.
Amen.
When she give out 10%, it's
ni sawa,
Amen.
okay. When she doesn't give,
asipotoa si ni pesa yake.
Amen.
it belongs to her.
Lakini maisha aliyokuwa nayo si yale ako nayo.
But the life which she used to live,
Amen.
Kama Mungu amemuvika utukufu, na wewe ninakutabiria
she's living a different life. If God has made her to wear the glory, and I prophesy
Amen.
kwa madhabahu haya,
to you, in this altar,
Amen.
Mungu wangu
my God,
Amen.
akuvike mavazi mapya,
make you wear new clothes, new
Amen. Amen.
mkono wako achilie kibali,
Amen. Amen.
favor.
aguse mioyo ya watu,
Amen.
Touch
akoseshe watu amani kwa ajili ya
Amen.
people their
maisha yako,
Amen.
life.
aliguse jina lako, abadilishe jina lako, abadilishe historia yako.
Amen. Amen. Amen.
Shout fire.
Fire.
Enda.
Amen.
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 Leo amekuwa mhuduma.
Amen.
Today she's a minister.
Wakati dada amelala, yeye amesema sitenda,
When the sister she said that I'll
Amen.
si tunabaki kulala.
not go. We are remaining here to sleep.
Amen.
Wakabaki kulala na mwili.
They remain to sleep together with the body.
Amen.
Amejitolea.
She has been sacrificing.
Amen.
Hiyo ni kujitolea.
That is a
Amen.
Si kuambiwa,
sacrifice. Not to be told.
Amen.
si kukemewa,
Not to be rebuked.
Amen.
lakini peke yake
But her alone,
Amen.
akajitolea.
she sacrificed.
Amen.
Mungu aliona
God will
Amen.
vile amejitolea,
see the way she
Amen.
na Mungu pia
sacrificed. And God also
Amen.
anajitolea kwa maisha yake.
Amen.
her life.
Amen.
Amen.
Tabitha alikuwa amekufa, alikuwa amelala.
Tabitha was dead.
Amen.
She was People were
Watu wakamtafuta
Amen.
looking for her.
Petro, wakamtafuta Petro
Amen. Amen.
They looked for Peter because of
kwa sababu ya ushuhuda, kwa sababu ya
Amen.
testimony,
sadaka,
Amen.
because of sacrifice,
kwa sababu ya kupeana.
Amen.
because of giving.
Tabitha akafufuliwa.
Tabitha was resurrected.
Amen.
Chochote unachotoa,
Whatever you
Amen.
vile unavyojitolea
give, the way you sacrifice
Amen.
kwa kazi ya Mungu,
in God's work,
Amen.
kwa maisha ya wengine, unaweza kukosa usingizi kwa kuombea watu wengine,
in people's life, you can lack sleep through praying for people.
Amen.
unaweza kukosa usingizi kupea watu shauri,
You can lack sleep to
Amen.
kupea watu maono.
advise people, give out people.
Amen.
Mungu akubariki,
God to bless
Amen.
Mungu akuongezee,
you. God to add
Amen.
Mungu akupiganie.
upon you. God to fight your
Amen.
Sema nimepokea.
battle. Say, I receive.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet. Stand upon your feet.
Nimemalizia hapo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet. Stand upon your feet.
Sema leo,
Say
Leo.
sema leo,
today. Say today.
Leo.
kwa jina la Yesu,
Kwa
In the name of
kwa jina la
jina la Yesu.
Jesus. In the name
Yesu,
Kwa jina la Yesu.
of Jesus.
leo Mungu asikie maombi
Leo. Mungu asikie
Nimepokea neema kwa madhabahu haya leo.
Nimepokea neema
Malango yangu ya biashara yanafunguliwa, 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 yanafunguliwa. Kazi yangu inafunguliwa, huduma yangu inafunguliwa, maisha yangu inafunguliwa kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Start praying, start praying.
Asante Jehova.
Pray.
Anza kuomba, anza kuomba.
Start praying.
Anza kuomba, anza kuomba.
Pray in the name of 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 Pray, pray, Pray.
Anza kuomba, anza kuomba. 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 Omba, omba, omba.
Pray, pray, pray.
Omba. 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 Holy Ghost.
Fire.
Ninataka tukataa maroho inayotuvua.
To reject the spirit that wears us.
Tuko hapa wingi.
We are here many.
Hiyo roho imetuvua.
The spirit is wearing us.
Kwa kutoa unahesabu.
Through giving. You count.
Amen.
Amen.
Kwa kutoa unahesabu.
To give, you must count.
Ile roho ya shetani ikemee, kwa sababu ni roho ya umaskini, ni roho ya kukuweka kwa viwango vya chini.
The spirit from the devil. To rebuke. Because the spirit of The low limits.
Sema leo kwa jina la Yesu, roho yote, roho yote iliyoniingia ya vizuizi ninakataa, ninakataa, ninakataa.
Say
Vifungo vyote vya shetani ninakataa, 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 kataa, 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 kataa. Holy Ghost. Weka mkono wako kwa kifua.
Place your hand in your chest.
Ambia Jehova, neno lako ijaa ndani ya moyo wangu, ukweli wako ujaa ndani ya moyo wangu.
Tell Jehovah, your word fill my heart. Your truth fill my heart.
Kuanzia leo nijitolee kwa kazi yako. Kuanzia leo nijitolee kwa watu wengine, nikuwe msaada ya watu wengine, nikuwe jibu kwa watu wengine. Roho Mtakatifu uniwezeshe, ingia ndani mwangu, nikuwe mwaminifu, nikuwe mtiifu kwa kukutolea. Sema leo, sema leo, ninajazwa, ninajazwa na nguvu za Roho, na nguvu za Roho ili nimtumikie. Ninajazwa na Roho Mtakatifu nimtumikie.
Lord.
Kama hukukuwa mwaminifu
If you have never been faithful, giving out,
kwa kutoa, unapofika wakati ya kutoa, hesabu mingi ikukujia, na inapokuja baadaye, pesa hiyo haikusaidii, magonjwa inakuwa, maproblems inakuwa.
when it is the moment of giving, you do many calculations. And when it comes after there, the money never helps you. Sickness enters, problems arises.
Kuja
Come, I pray for you.
kama uko hapa, ile roho inakuvaa wakati ya kutoa, unasema ni kidogo, unasema hapana, Mungu aongoje kwanza.
If you are here, the spirit is following you. The moment of giving, you say it's so little. You say no. God want to wait.
Kuja, kuja, kuja nikufungue,
Come, come, come to we deliver you.
kuja nikufungue.
Come, we deliver you.
Munipe basha, munipe basha. Kuja, kuja, usisikie aibu.
Come, come, don't be ashamed.
Ndivyo Mungu ananitumia.
That's why God is using me.
Tulikuwa kwa maombi, nikaambia watu wa business, nina uhakika wote niliombea kuhusu business.
We were in prayer. I told business I'm very sure that I prayed for God released grace.
Mungu aliachilia neema. Yes, wale walichukua basha na Mungu amewafungua na wanafanya business.
Those who took envelopes and God has delivered them. They are doing their business.
Kama uko hapa, wewe si mwaminifu, umemwibia Mungu,
If you are here, you are not faithful. You have been stealing from the Lord.
Ninakupa basha.
I'm giving an envelope.
Kama una kitu sasa hivi unaweka, kama huna kitu enda Jumapili Ulete.
If you have got something, if you have nothing, go on Sunday, bring something.
Wapee. Wapee.
Receive an envelope, please.
Dada, ni wewe. Ni wewe. Uko sawa? Uko sawa? Utakuja kutoa ushuhuda. Ikapo utatoa ushuhuda baadaye. Kuna wale walikuona vile ulikuja. Sasa angalia vile anatembea. Pea mtu basha. Ukikuwa na kitu yako weka.
If you have something, place in your envelope.
Ninakuombea sasa hivi.
I'm praying for you now.
Usipokuwa na kitu uende Jumapili ulete.
When you have nothing, on Sunday I'll come with it.
Yehova, miandiko yako inasema waizi hawataona mbinguni, lakini mimi nimekuibia kwa zaka, nimekuibia kwa sadaka.
Tell Jehovah, your scripture says, the thieves will never inherit the kingdom of God. But I've been stealing you. I've been stealing for sacrifice.
Leo ninakiri makosa yangu, unisamehe.
Today, I confess my sin. Forgive me.
Wasiende kuikaa, wakuje tu niwaombee, wakuje tu niwaombee.
Come, we pray for you. Come, we pray.
Usisikie aibu, usisikie aibu.
Don't be ashamed. Don't be ashamed.
Roho wa Bwana ananiambia kuja, utabarikiwa.
The Spirit of God is telling me, come. Be blessed.
Usisikie aibu, kuja.
Don't be ashamed. Come.
Tunakataa umaskini kanisani hii.
We reject poverty in this church.
Shetani ameingia kwa mioyo.
The devil has entered the heart.
Msomi atusomee kitabu ya Malaki 3:8 hadi 9.
The book of Malachi, chapter 3, verse 8 to 9.
Sikiliza hiyo miandiko.
Listen to the scripture.
Si mimi ninakataa tutegemee wazungu, tutegemee waheshimiwa.
I reject to depend upon white men, to depend upon honorable.
Mungu akufanye wewe.
God to make you this church.
Kanisa hii mimi nitanunuliwa gari na ninyi ndio mtatoa pesa, kwa sababu Mungu atawabariki.
I to be bought a car with you. You are the one give out money because God will bless you.
Mungu atawabariki.
Amen. Amen.
Sitaenda kulilia watu, sitafanya rambe, kwa sababu Mungu ninayotumikia ataenda kuwainua nyinyi.
I never go to cry to people. I never do a contribution. Because God whom I serve is going to lift you. Amen.
Muamini kile ninachowahubiri leo.
Believe in what I'm preaching to you today.
Soma inasemaje miandiko?
Kitabu cha Malaki 3. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Aha.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Aha.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Aha.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Aha.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Sikiliza, laana ya Mungu ni mbaya kuliko laana ya baba yako.
Listen. The curse of God is so bad, more than the curse of your fathers.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Amen.
Kwa sababu sadaka yako inasaidia madhabahu haya, chekumi yako inasaidia madhabahu haya.
Because your sacrifice helps this altar. Your 10% helps this altar.
Amen.
Usipotoa umesimamisha mkono wa Mungu usifanya kazi.
When you don't give, you have stopped the hand of God never to work.
Amen.
Kwa hiyo ukitoa umegusa moyo wa Mungu.
When you give, you have touched the heart of God.
Mungu anakuzidishia kwa sababu wewe ni mtoaji na matoleo yako.
God will add more to you because you are a giver and you are giving.
Lakini shetani akikuingia
But when the devil enters in your heart,
atakuzuilia kama alivyoingia kwa Petro.
will hinder you from giving. The way he entered in Peter, he never knew that Jesus to die, so the sacrifice to be accepted.
Ajua kwamba Yesu akufwe ndipo sadaka inakubalika. Ijapo si Yesu, leo sisi hatuingeokoka.
If it's not Jesus, we could not be saved today.
Na kama uko naye kwa simu, kuna namba ya simu iko hapo 011.
If you have it in your phone, there is a telephone number there.
Mtaweka kwa 011.
You give out giving that number.
Weka sadaka mzuri.
Give out a good sacrifice.
Endelea.
Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Kuna mtu anakubali kumjaribu Bwana. Mimi Pastor Dudu ninakuambia kile unachofanya si kwamba ninahitaji, ni kwa ajili neno la Mungu litimilike kwa maisha yako.
I'm telling you what you are doing. Know that I'm in need. Because of God's word to be accomplished in your life.
Nitoke mviwango vya kuhangaika na huduma.
To get out of the level of suffering.
Wewe mkuu wa watu wa kutoa usiku na mchana.
You to be people who give out day and night.
Amen.
Inatakiwa nje hapa magari ijaa.
Outside there to be car parked there.
Usijidharau kazi unayofanya.
Don't despise through the work you are doing.
Usijidharau business unayofanya.
Don't despise yourself the business you are doing.
Mungu ana uwezo kukuokota chini, kukuinua.
God has got the power to pick you from down.
Kile Mungu anachongoja wewe ujiite mtoaji.
Whatever God is waiting from you, you to sacrifice, to be a giver.
Amen.
Amen.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la.
11 ninapenda hapo.
11.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Atamkemea nani? Alaye ni nani?
Who the devourer is the Satan who places sickness, who puts problems, who bring many issues.
Shetani anayeweka magonjwa, anayeweka maproblems, anayeweka mambo mengi, mulaji. Wewe unakataa kutoa, lakini problems inakuja, magonjwa inakuja, hiyo pesa inaenda.
Devourer, you reject to give. But when problems come, sickness comes, the money will go.
Amen.
Leo Mungu ninayoomba usiku na mchana amepanguza machozi yenu.
Today, God whom I have served day and night has wiped away your tears.
Amen.
Umaskini unaisha kwa jina la Yesu.
Poverty has ended.
Amen.
Wiki hii kuna neema tofauti.
Today there is a different
Amen.
Vile mmekubali kusimama kwa madhabahu haya, mali ninamwaga machozi usiku na mchana.
place. The way you have accepted to stand in this altar, where I do shed tears day and night.
Mungu hesabu machozi yangu kwa ajili ya kujibu maombi yangu kupitia nyinyi.
God to count upon my tears in order to answer your prayer through you.
Sitaweza huduma hii msipobarikiwa.
I never be able in this ministry when you are not blessed. Amen.
Kwa hiyo maombi na machungu ninayo, nyinyi mubarikiwe.
Because of that, prayer and bitterness that I have for you to be blessed.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Raise up your hand.
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
niko mbele zako,
niko mbele zako,
I'm before you.
nisamee makosa yangu,
nisamee makosa yangu,
Forgive me my sins.
nisamee makosa yangu,
nisamee makosa yangu,
Forgive me my sins.
nitakase na damu yako.
Sanctify me by
nitakase na damu yako.
Yesu Kristo ni sadaka
your blood. Jesus, the sacrifice
Yesu Kristo ni sadaka
iliyokubalika na wewe kwa ajili
that has been accepted
iliyokubalika na wewe
ya kututakasa.
by you in order for to sanctify us.
kwa ajili ya kututakasa.
Nitakase dhambi zangu,
Sanctify my sins.
Nitakase dhambi zangu,
takasa mikono yangu,
Sanctify my hands.
takasa mikono yangu,
takasa moyo wangu,
Sanctify my heart.
takasa moyo wangu,
takasa mwili wangu,
Sanctify my body.
takasa mwili wangu,
takasa mawazo yangu,
Sanctify my thoughts.
takasa mawazo yangu,
vizuizi vyote
Every hindrance
vizuizi vyote ndani
ndani ya moyo wangu,
in my
ya moyo wangu,
ili
heart for
ili
nikutumikie.
me to serve
nikutumikie.
Siku ya leo
you.
Siku ya leo
ninakuwa mwaminifu,
Today, I become
ninakuwa mwaminifu.
siku ya leo
faithful.
Siku ya leo
ninakuwa mtiifu,
Today, I be
ninakuwa mtiifu.
siku ya leo
obedient.
Siku ya leo
Today, I accept
ninakukubali,
ninakukubali,
you to serve
nikutumikie na nguvu
nikutumikie
you
zangu na mali
na nguvu zangu
power, with
zangu
na mali
my
kwa
zangu
way,
jina
kwa jina
in the name of Jesus Christ.
la Yesu Kristo. Mwache niwaombee.
Allow me to pray for you.
Jemadari,
Commander, I'm standing in your altar.
nimesimama kwa madhabahu yako. Kumbuka maombi
Remember the prayer
niliyokuwa nakuita usiku na mchana.
that I used to call you on day and night.
Ndio hawa ulionipa, wasamee dhambi zao.
And the one that you gave to me, forgive them their sins.
Hakuna hukumu kwa wale wako ndani ya Yesu.
No judgment to those who are in you.
Bwana, unapoleta ufunuo ni kwa ajili ya kuharibu
When you bring revelation, is the work of the devil.
ya shetani. Njoo wamejitokeza, njoo wamekubali, wamekurejea, wapokee, wakubali, inua maisha yao, bariki maisha yao.
They have presented themselves, they have accepted, they have returned to you. Receive them, accept them, live their life, bless their life.
Watu walikuwa na madeni yao wanakataa kulipa.
People who were on them, they rejected to pay their debt.
Bwana, vile wamesimama mahali hapa, ninawakosesha amani.
The way they are standing here, I disturb them to start to open their heart, to look for them, to pay their money, to pay their debt.
Waanze kufungua mioyo yao, wawatafute, walipe pesa zao, walipe madeni zao, wanaofanya business.
Those who are working, Lord, your hand to be upon their life, their life of struggling, life of strife, life of begging, we
Bwana, mkono wako uwe juu ya maisha yao, maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kulialia, maisha ya kuombaomba, ninakataa
kwa jina la Yesu.
reject in the name.
kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema na kibali, wanapotoka mahali hapa washuhudia ukuu wako kwa jina la Yesu Kristo.
I release grace and favor when they get out from here to testify your greatness in the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Ule ambaye ako ameweka kitu, nipe kwa mikono.
The one was placed something, please give it.
Ule ameweka kitu, nipe.
Give it, please.
Kama umeweka kwa namba, unaandika tu hapo.
If you have put something in the phone number, you write there.
Ule ameweka kitu, leta.
The one who placed something, you need to give.
Wale wamechukua,
Those who have taken,
enda omba na Mungu akusaidie.
go and pray, and God will help you.
Na wale wamechukua, wale wameleta, ninaongojea ushuhuda.
Those who are brought, I'm waiting for on Sunday.
Ninaongojea ushuhuda Jumapili.
I'm waiting for a testimony on Sunday.
Ninaongojea ushuhuda Jumapili.
I'm waiting for a testimony on Sunday.
Ninaongojea ushuhuda Jumapili.
I'm waiting for a testimony on Sunday.
Ninaongojea ushuhuda Jumapili.
I'm waiting for a testimony on Sunday.
Kama uko nayo bado maji inachamuka, usiongojee.
If you have it, still the water is boiling. Don't wait.
Ule shetani asikuambia pana, ngoje kwanza niende.
The devil never tell you no. Wait.
Kama umeweka kwa simu, rudisha hiyo bahasha uko nayo.
For me to go first. If you are placing your phone, return the envelope, please.
Shika sadaka yako kwa mikono.
Take your offering by your hand.
Shika sadaka yako.
Take your offering by your hand.
Shika sadaka yako.
Take your offering, please.
Ombe sadaka yako.
Pray